Mwenyewe saa hii mahali nimefika
Mhm.
TZ hata sijui naweza nunua pati moja. Sasa hiyo sio mambo ya kiki ama nini.
Mm.
TZ naweza chukua Dar es Salaam, naweza ibuy saa hii. So naweza muonyesha yeye hakuna kitu kwa Kenya. Unanielewa?
Mhm.
So aache hiyo mambo za makiki na nini na nini, atafute do. Na aniwezi, kitu cha kwanza aniwezi. Aniwezi sijui niseme nini.
Wewe sema tu kutoke.
Eh? Maybe akuje hapa tushikane mkono, tukuje tushikane hivi, tujaribiane sasa ili inaweza make sense.
Tunataka kujua. Ngumi. Mhm. Mhm.
Lakini kama hayuko hapa, mimi ile kitu najua aniwezi, kitu ya kwanza ya.
Mhm. Lakini kitu moja yenye hatuelewi ni vita zenu zilianzia wapi. Tuliona tu pale kwa mtandao kumewaka hapa kule, anasema sijui story na sacrifice, wewe pia unasema wewe ndio maybe utaanza.
Au ile siku ya kafara.
Yeah.
Nimwambie kama anataka mambo ya kafara, mimi naweza mchangamkia asubuhi.
So kuna vile unajua hiyo story?
Mimi najijua na yeye maybe anajijua kivyake, lakini mimi najua yeye ni shida mimi.
Aha.
Mimi najijua.
Na pia tuliona mlishikana na Kenyan Prince pale kumpiga vita. Maybe what's your aim?
Oh.
Mnampangia nini?
Tulikuwa tumesema juu jamaa hana do hiyo tunaye tunajua. Unajua sisi tunachokora chini ya maji, nyie hamjui. Jamaa anaenda kusema sijui ako na hao, anasema nyumba yake ni ya umbwa.
Mhm.
So jamaa unapata kumbe yeye ndio maybe yeye ndio umbwa juu yeye ndiye anaishi hapo. Alafu anaenda kusema hii nyumba ni ya umbwa, sijui na waga na lisha umbwa zangu hapa. Kumbe jamaa maybe anaweza kuwa ni kachiwawa na tujaijua.
Mm.
So ile kitu tunataka kufanya na Kenyan Prince, tulikuwa tumeamua kumbuy Academio. Hiyo mambo ya kuhea magari achane nayo.
Mm.
Tumbuy Academio na tumwambie akae na Academio.
Mhm.
Hiyo ndio lifestyle yake inafaa.
Aha. Look.
Atuachie mambo ya Range Rover na mambo V8 atuachie wa Kenya.
Aha. And looking at your lifestyle, watu wamequestion sana maisha yako, wanashindwa unatoa wapi pesa?
Yeah.
Hizi pesa zote unanunua gari kubwa kubwa, lifestyle yako tu.
Okay.
Where do you get money ya hizo matatu zote?
Na matatu juu mi niko na matatu, niko na nini na vitu mingi zenye hamjui.
Mhm.
Pesa naye Kenya kuna pesa, so ina depend na wewe unazitafuta na njia gani. Ukiamua kutafuta na sasa sijui nielezee aje.
Patia watu siri basi.
Siri ni maombi.
Eh, uongo.
Ni God.
Unaongea na God.
Hiyo ni uongo.
Kama God wako ako sawa ateseki, hata wewe huwezi teseka.
Mhm.
So unacheza kiwewe.
Mhm.
Exactly.
Najua you talked about this kwa mahali, lakini pia sisi tuko na different fans tungependa kusikia.
Yeah.
Umekuwa ukipost sana mtoto wa Mammito ukiwa umembeba pale una post everything, na kuna watu wamequestion sana hiyo story, wamependa kujua kutoka, it's good to hear from the horse's mouth. Wewe ndo baba yake mtoto wa Mammito ama ni nini inaendelea?
Mammito. Mammito ako huku.
Hayuko, lakini umekuwa ukiposti
Juu hiyo swali kama Mammito angekuwa huku hiyo swali angeulizwa yeye juu nikifanya
yeye mwenyewe wewe but ulikuwa una post Rems, umekuwa ukipost.
anajua saa kukuwa na mtoto si lazima ukuwe na mtoto wa fulani.
Aha.
So unaweza kuwa na mtoto wako. Si pia mimi niko na begu.
But akipost ulienda ukacomment pale kwenye video ambayo alipost.
Mimi niliko congratulate nikasema ako sawa nini na nini. Kama kawaida venye wewe unaweza congratulate mtu mwingine amezaa nini na nini na nini.
Mbona unahepa swali yangu?
Si ati na hepa. Sio kitu ya maana hapo ni Mammito hiyo swali anaweza jibu venye inafaa.
Mhm.
Juu mama mtoto ndiye anajua baba mtoto.
Wow.
Hata baba mtoto anaweza jua mtoto ni wake.
Wewe utajuaje?
Si utajua?
Wanawake ndio wanajuaga baba mtoto.
Aha.
So hiyo swali naweza sema Mammito akiulizwa inaweza make sense kwangu kama anaweza ulizwa yeye. Juu yeye ndiye anajua mtoto ni wa nani.
Baba ya mtoto.
Nikuulize venye umesema mwanamke ndiye anajuanga bibi ya mtoto.
Yeah.
Does that mean there is something that has been happening between the two of you guys?
Hiyo tunaweza uliza Google.
Ati Google.
What?
Una Google una check hapo, unajua Google inapeana information poa kuniliko.
We, sawa sawa.
Yeah.
Just one question.
Yeah.
Have you experienced any backlash ama hate from this specific story ya you being Mammito's baby's dad?
Baby dad.
Kama again?
Have you experienced, yani umekuwa na shida yoyote, yani watu wamekutusi ama umekuwa tu sawa since hii story ya wewe kuwa babake mtoto wa Mammito?
Wanaongea vibaya, unapata watu wanasema we sijui nini yako si ya Mammito, so unashindwa Mammito shida yake ni nini? Sijui level yako we ni international, hufai kuwa na demu wa Kenya, sijui nini. So kwangu it make sense juu kama ni kudate unafaa kudate mtu yoyote mwenye una feel. Sijasema tuna date ama nini, lakini saa kuna venye watu wanakuja kwa comment section wanasema we class yako ni international.
Yeah.
Mbona unapea sijui mtu fulani local mimba? So na vitu kama hizo huwaga ni changamoto saa zingine. Yeah.
But is there a possibility that you and Mammito ever will date ama mshai date before?
Hiyo swali inafaa kuulizwa Mammito kama sikosei.
No, nakuuliza wewe kama umewahi, kama kuna any possibility that in case Mammito aseme yes anakutaka, wewe unaweza kubali kwa wake?
Najua kutaka mtu si vibaya. Naweza nitaka bado.
Juu watu wanakwambia we ligi yako si hapa Kenya, ligi yako ni international.
Wanasema ligi yangu ni international, sijui ni agency.
Na wewe mwenyewe unasemaje?
Mi naweza date mtu yoyote. Yeah, as long as wewe ni uko na vibe yangu, mi niko na sawa na kila mtu.
So umesema watu waendelee kurusha DMs huko.
DM watu waingie.
Watu waingie DM kabisa.
Hakuna shida ya. Kama mnataka mtoto, unajua sasa kuna mtu unaweza tamani maybe aliona sijui sielewi, lakini kama unaweza feel unataka nikupe mtoto, unaweza DM.
Wajitete.
Okay, na maybe pale kwa comment section ukitoa ngoma, kuna wale fans wenye huwa hawatake serious, wanaanza kuandika some funny funny comments. Oh, unaweza waambia nini?
Exactly. Naweza waambia saa hii mahali tumefika, hiyo mambo kusema, unajua watu wanakuja hapo, hauna talent, sijui hauna nini, unafaa kuimba mugithi. Wewe ukifeel mugithi, enda ufanye mugithi, wachana na mimi. Nitaimba mpaka kama mtaki kusikiza ni sawa. Nitaimba mpaka ile siku ya mwisho yenye nitafeel sitaki kuimba tena.
Okay, and do you dream maybe meeting Derulo, the real Derulo one day?
Derulo mwenyewe si ni best yangu huyo.
Oh, for real?
Tuna chat na yeye, tunaongea na yeye, so huyo jamaa ashanikubali.
So you're looking for
Hata ashakubali yeye alinikopi.
collabo.
Yani,
Collab inakaa bado.
Uh-huh.
Okay.
Lakini yeye ashakubali yeye alinikopi.
So si wewe ulimkopi, ni yeye alikukopi.
Hapana, yeye alinikopi. Si najua Wakenya si waga
so when ndo the real Derulo?
media the real Derulo.
Wow.
Na huyo mwingine ni fake na anajua.
Ashakubali.
Ashakubali. Hata sasa ananiomba tu interview tu nini tu collab hapo, sijui namwambia best pimia tu kiasi.
Collab.
Wakenya wajakubali. Lakini mkikubali mpe collab mimi nitampa.
Wow.
Okay.
Yeah.
Sasa nikuulize, we get back to outfit yako.
Sawa sawa.
Nini imeinspire outfit yako leo? Mbona umevaa Nigerian?
Oh, mi huwaga na mi ni mtu wa vibe hapa na pale.
Aha.
So mi hupenda mambo ya tunaitanga aje?
Hmm?
Oga.
Oga, mambo kama hizo, mi hupenda wa Nigeria bado. Yeah, so then mi hupenda kitu yenye ni unique. Juu hapo ukiangalia hakuna msee amevaa venye nimevaa. So ningekuja kama nimevaa kama nyinyi,
Utaenda uchange. Utakuwa umeband.
ningeenda ni change ama ningeenda nichome na huko.
Na hizo specs zako zinakaa so unique.
Sawa.
Unajua sasa unaniona direct, hata ukitaka kuguza macho unaweza guza bado.
Tupe plug wako.
Plug wangu. Huwa alisema hataki kujulikana.
Sawa,
Okay, sawa.
Exactly.
tukimaliza tuimbie Savage Love. Huwezi tuacha hivyo.
Mnalipa. Mtafika bei wa Kenya.
Hiyo in
We perform.
Sini
performance tutafika bei.
Wana perform eh?
unaperformia fans.
Acapella.
Na kapera.
Kapera.
Savage love. This somebody break your heart. Looking like an angel, but it's savage love.
Thank you so much.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana, asante, nimeshukuru.
Asante sana.